Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wote waliojitokeza kuuliza, lakini pia na kutoa shukrani kwa serikali na kupongeza jitihada zinazofanywa na serikali yetu. Kimsingi serikali yetu inafanya jitihada kubwa sana katika maeneo mbalimbali ya changamoto za barabara, umeme na mambo mengine, miundombinu ya shule na kadhalika. Kwa kweli hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa jitihada zote hizo. Naona wananchi sasa wanaziona, lakini hata hivyo bado kuna changamoto mbalimbali kama ambavyo wameuliza ndugu zangu wananchi wa Ileje na sehemu zingine. Nikianza na Zawadi ambaye anapatikana Igumila. Igumila eneo hili nalifahamu, liko kata ya Ndola. Labda tu amezungumzia swala la tatizo la umeme pale shule ya Igumila na kijiji cha Igumila. Nimefika pale kama ilivyokuwa maeneo mengine hapo awali, tulikuwa na tatizo la waya za umeme ndani ya wilaya yetu ya Ileje. Tumepata nguzo na maeneo yote yale ambayo yanafikiwa na umeme REA ya tatu, nguzo zake zimesimikwa. Kwa hiyo katika maeneo yote hayo ambayo nguzo zimesimikwa, ilikuwa tumeweka vipaumbele kutokana na uchache wa waya inapatikana, na kipaumbele chetu kilikuwa ni katika redio kwanza, ili tuweze kupata mawasiliano, na hasa katika kipindi hiki na vipindi vinavyokuja, ili tuweze kuibua matatizo na changamoto zilizoko kwa wananchi kama hivi leo tunavyofanya hivi leo. Igumila pale tatizo ni waya, na kipaumbele kama nilivyozungumza ilikuwa redio na maeneo ya Mlale ambayo kwa kweli walikuwa na shida siku nyingi. Kwa hiyo wewe katika eneo ambalo limesimikwa nguzo, ujue kwamba hapo tayari umeme umekwishafika. Tuna tatizo la waya na nimekwishafanya mawasiliano, waya zitaletwa, zitapatikana. Kuna kiwanda ambacho kilikuwa hakizalishi waya bora, sasa kimepatikana. Kwa hiyo zitakuja waya kwa wingi zitakazotosheleza maeneo yote ambayo yamesimikwa nguzo. Isipokuwa pia kuna maombi mbalimbali ya wananchi katika maeneo ya Mlale ambapo vijiji kadhaa bado havijafikiwa na umeme, lakini kuna maeneo fulani ambayo ni lengo kabisa mahususi la REA ya tatu, kama vile makanisa na shule zote nimehakikisha nimetoa taarifa na kusukuma umeme utawekwa katika maeneo hayo ambayo wameniomba umeme kupitia kwangu. Lakini pia kuna changamoto pia za wananchi. Kwa mfano Itale pale nilifika wakati fulani nikapewa changamoto ya kukosekana umeme kushuka kwenye kijiji cha Itale. Nikafanya jitihada umeme ule ukashuka kwa gharama za TANESCO na sio REA ya tatu. Cha kusikitisha ni kwamba wananchi bado hawajaomba umeme ule wa bei ya shilingi 27,000 kuvuta. Sasa hii ni ajabu na kweli, lakini ndio hivyo. Niwaombe wananchi sasa, mnapokazana na kuunga mkono serikali yenu katika jitihada zake, basi na nyinyi muweze kutumia fursa hizo ambazo serikali inazileta. Lakini pia kuna shukrani na hongera zimetolewa kupitia kwa maana ya redio yetu. Niseme tu redio yetu kwa kweli sasa imerudi hewani, na tatizo lililokuwa linatusumbua sasa tumelikomesha kabisa na halitatokea. Na iwapo itatokea basi itatokea dharura kama ambavyo linatokea, labda kuna mvua au chochote kile ambacho hatupendi. Mwenyezi Mungu tunaomba tunusuru, yasitokee matatizo ili tuwe tunakuwa hewani muda wote na tunaendesha na kutumia umeme katika viwanda, katika majumba yetu na kadhalika. Ndugu yangu Zawadi pia amezungumzia swala la barabara na daraja katika kata hii ya Ndola. Ninaifahamu vizuri barabara hii ambayo inaenda Igumila.
Hii barabara ipo kwenye bajeti. Ninafahamu ile daraja kwamba limechukuliwa pembeni yake imechukuliwa barabara ile na kuliacha daraja katikati. Tayari nimeshifika pale na kutoa maelekezo kwa meneja wa TARURA na amekwishaweka kwenye bajeti kwa ajili ya matengenezo sasa ya kudumu ya barabara hiyo na kuhakikisha kwamba eneo hilo sasa barabara itapitika kwenda kutoa huduma au kupeleka huduma katika kijiji cha Igumila ambacho tayari kina shule nzuri ya msingi kule na wananchi wanachapa kazi. Kwa hiyo hilo nitalisimamia na nimelipokea. Lakini pia Musa Halinga yeye ambaye yuko Momba naye ametamani maendeleo kama haya nayo yawakute hasa Momba. Kule niseme tu ameomba namba za simu za REA. Sasa REA hii ina taratibu zake. Wakandarasi wanaoshughulikia REA ya tatu wako wengi na katika maeneo fulani. Hizi sasa ni kazi za undani, ila tu ni muombe ndugu yangu Rupia Askari kufika TANESCO ya wilaya yake hapo Momba aulize utaratibu ukoje, lakini kama itampendeza basi anaweza akapata mawasiliano yangu nikamuunganisha moja kwa moja na viongozi wa wilaya yake ili aweze kupata majibu ya uhakika kabisa, kwa sababu mimi data nilizokuwa nazo ni za ndani ya wilaya yangu ambazo ninazisimamia kuhakikisha kwamba lengo la REA ya tatu kufika kila kijiji na kila shule na kila taasisi linafikiwa. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi nalo, linaenda pamoja na changamoto zake, tunaendelea kuzitatua siku hadi siku. Yeye ninamshukuru pia kwa kukubali kwamba redio imerudi hewani na kutupongeza. Basi tuendelee kushirikiana. Kama kuna changamoto yoyote basi au maoni nitapokea wakati wowote, na mimi niko tayari kushirikiana na wananchi kama nyie. Dada yangu Rea Msukwa ambaye yuko Mlale amenikumbusha barabara ya Ikumbilo inayotoka Mlale kuja Ikumbilo. Barabara hii nimeipita kabla ya mvua, ilikuwa mbaya kabla ya mvua, lakini nilijitahidi nikapita. Lengo na madhumuni ilikuwa ni kuiangalia kwa sababu lalamiko hili ninalo siku nyingi kabla ya mvua. Nikapita na meneja wa TARURA pale, amesema pia nayo ameiweka kwenye bajeti ambayo itatengenezwa ili wananchi wapite kwa urahisi kutoka Mlale kuja Ikumbilo kijiji cha Chitete kwa urahisi badala ya kuzunguka kupitia Itumba. Na daraja ya Iranga pale nimefika Iranga, matatizo ni yale yale, ni kwamba daraja hili limewekwa katikati, ni kwamba udongo, mmomonyoko wa udongo umetokea na daraja limebaki peke yake. Kimsingi daraja hili linaunganisha wilaya mbili. Sasa kama kazi yangu kama kiongozi, nitakachofanya ni kuwaunganisha hawa mameneja wa TARURA wa wilaya zote mbili, yani wilaya ya Mbozi na TARURA ya wilaya Ileje, ili wafanye majadiliano waweze kuitilia umuhimu barabara hii ili wananchi waweze kupata huduma badala ya kuja Chitete huku Ikumbilo waweze kuunganika Mbozi na Ileje kwa kupitia pale katika daraja la Iranga. Haya ni mambo ya kimahusiano, lakini naamini kabisa kule ndio maeneo ya mashamba wilaya ya Mbozi, lakini pia maeneo ya mashamba wilaya yangu ya Ileje katika kupeleka mazao sokoni kwa kupitia barabara ile. Naifahamu umuhimu wake, nadhani nimeichukua, nitaifanyia kazi zaidi. Abeli Mbaza wa Itale kwanza ameanza na kutoa shukrani na kubali, na pia nashukuru na washukuru wananchi wa Itale kwanza kwa kuwa wavumilivu katika kipindi chote hiki ambacho tumekuwa na mvua na changamoto za barabara zimejitokeza katika sehemu kubwa sana. Barabara ya Kibaoni Itale ninaifahamu na nimekwisha zungumza na meneja wa TARURA, Ameiweka pia kwenye bajeti ili itengenezwe katika hali nzuri na hali ya kupitika mwaka mzima. Mwampashi, ninakushukuru sana kwa kuuliza sare za mwenge zinapatikana wapi. Ukweli ni kwamba sare za mwenge tumegawanya, ziko katika kwa viongozi wa vijiji, yaani watendaji wa vijiji na watendaji wa kata wanazo sare hizi. Tafadhali naomba mchangamkie, na nitawaeleza baada ya kupata ujumbe huu tu, nitawaeleza sasa. Nimeulizwa na wananchi sare hazionekani, manake kama hivyo ndivyo basi manake matangazo ya mwenge hayafiki sawa sawa na kueleza hali halisi kwamba tunatakiwa tufanye nini na tujiandaaje. Basi nalichukua hili nitalifanyia kazi kesho tu asubuhi, mtaona kila mmoja amepata tangazo la kwamba sare ziko wapi. Lakini sare hizi pia zinaweza zikapatikana hapa Itumba makao makuu kwa vikundi vyetu vya wajasiriamali. Safari hii tofauti na miaka mingine iliyopita, sare tumeamua tuwape vikundi vilivyoko ndani ya wilaya Ileje vya wajasiriamali ili nao kuwawezesha waweze kufanya biashara hapa hapa. Kwa hiyo wanatengeneza batiki zao ambazo tumezikubali, rangi yake inavalika na mtu yoyote, ili kusudi waweze kuinua nao uchumi wao. Tunasema tunanunua kitu cha ndani, tunazalisha ndani na tunanunua kitu cha ndani kwa ajili ya kujenga uchumi wa watu wa ndani. Hali kadhalika na mkoa wa Songwe hivyo hivyo mambo mengi imewafanya ndani ya mkoa wake. Wajasiriamali watakaopika chakula wakati wote wanatoka mkoa wa Songwe na wilaya zilizoko ndani ya Songwe. Na ndio maana nilianza na kutangaza fursa za kufanya biashara ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Ileje lakini pia na mkoa wa Songwe kwa ujumla katika kufanya biashara na kutumia fursa hii ya ujio wa mwenge. Lakini zaidi ya hayo, kilichojitokeza zaidi ni changamoto hii ya ukosefu wa barabara. Niseme tu kwa ajili ya hali ya hewa ya mwaka huu za mvua na kadhalika, imefanya barabara zetu nyingi kutopitika, lakini pia kuharibika kiasi kwamba wananchi wamepata kero kubwa. Niseme tu kwa kifupi tumeziona, lakini tumeweka kwenye bajeti. Afafanue zaidi juu ya changamoto hizi za barabara, na mtapewa nafasi ya kuuliza maswali tena na mtaona vitendo baada ya yeye kuzungumza. Nawashukuru sana kwa kuuliza maswali mengi mazuri yenye busara. Basi naombeni ushirikiano wenu huu, mzidi kuiombea Tanzania, mzidi kuombea viongozi wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri.